Sisi tunaongea na mashabiki wenzetu.
Ah, yani wale hawachukulii kama wachambuzi.
Hatuwachukulii sasa hivi kama wachambuzi. Tunawachukulia kama mashabiki wenzetu kwa sababu tayari washachukua nafasi yetu sisi. Sijui unanielewa Chagamba. Tushatolewa mara mbili.
Mara mbili FA.
Mara mbili FA. Sijui unanielewa, na timu zote ambazo hazichezi ligi kuu. Wazee wa Jangwani wanaweza kazunguka nyuma wakaenda kumalizana na Mamelodi Sundowns wakamwambia haya, toka hapo njoo hapa.
Hivi itakuwaje Miraji?
Watatuambia nini sisi? Kwa sababu sasa hivi jue Simba jue tuna pira moja linaitwa Daznundas. Unalijua hilo?
Nunda.
Wewe upo wapi wewe? Kwa pembeni. Kwa hiyo haya maneno wanaongea B13.
19.
Chagamba nimekwambia nielewe, nikitia nikeka 13 19 nielewe baba.
Mitandao ni Dimitar Pantev ndo Yanga wanamtaka.
Kwa tetesi za kocha wa Yanga hizo kweli nimezipata na nimeanza ushanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kwa Dimitar kusema Yanga anamhitaji Dimitar, hiyo sio kweli.
Ah, sio kweli.
Na ile shoti Yanga anaweza kubadilisha kocha lakini sio kwa Dimitar.
CRDB. Taarifa umesikia Miraji?
Inawezekana Chagamba. Inawezekana Chagamba, mimi sikupingi. Unajua Chagamba, unawaomba sana hii furaha Chagamba waipiganie.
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 Sasa kwa na mashaka.
Kwa sababu Chagamba hii furaha wakiondoa kwa muda mfupi, baba tupo uchi baba.
Mtadhalilika.
Cha kuazima kina heshima. Unaweza kaazima kanzu ya mtu, umepewa mchele, ule mchele unaufinya limedondokea futa, mwenye kanzu upo pembeni anakwambia ah Chagamba unachafua kanzu yangu. Au sijui unanielewa Chagamba, ninachomaanisha Rushine De Reuck sio mchezaji wetu.
Miraji unamaanisha nini?
Viongozi wa Simba leo wanatakiwa walitambue. Ule ubora unaoona nyuma unaanza kwa Rushine De Reuck.
Leo asubuhi na mapema kabisa KingBet wameniambia kwamba nenda stesheni ukawaambia ya kwamba wanatakiwa kubeti kifalme zaidi, na usisahau ya kwamba ukiniona mimi na Miraji mara moja aka Che Guevara Umoja wa Mataifa, huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania MGen Insurance, ambao wao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji. Lakini usisahau pia kwamba bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana MGen. Bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali pia inapatikana MGen, na usisahau bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MGen. Hapo hao MGen wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini ukihitaji mbinu rahisi zaidi ya kupata bima kutoka mtaani kwako ni kufika kwa wakala wa bima MGen ambaye anakusubiri wewe kufika kwako kwa ajili ya kukata bima yako pendwa. Wao wanasema ya kwamba linda mali zako za thamani na bima kutoka MGen. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ambapo hapo zamani ulikuwa ukitambulika kama Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Tuko pia na Selti Sauna wanaokupa mazoezi tiba yenye uwezo wa kuondoa sumu mwilini, kukuongeza kinga na ili kupambana na magonjwa nyemelezi. Na hawa wanakupa huduma kama sauna, spa pamoja na masaji. Vyote hivyo lengo lake kuu ikiwa ni kukuondoa sumu mwilini, kukuongeza kinga ya mwili na kukupa uwezo wa kupambana na magonjwa nyemelezi. Narudia tena kukwambia kwamba KingBet, beti kifalme. Ndugu yangu amechukua nafasi yangu hapa ambapo mara nyingi wanakaa kuunguruma. Dimitar Pantev, Che Guevara, Miraji mara moja, kapteni kutoka Ubelgiji na Ibrahim Traore kutoka Zanzibar.
Oya we. Ibrahim Traore.
Kwema?
Alhamdulillah kwema.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah.
Miraji, katika kitu ambacho nimekigundua katika maisha yangu ya karibuni ni kwamba inapochezwa mechi yoyote ya dabi inaweza ikawa na skendo ambazo zikadumu kwa muda mrefu sana, na hii imedumu kwa sababu Simba na Yanga hawajacheza mchezo wowote toka Jumapili mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho nimekigundua baada ya kuingia mtandaoni kwa takriban siku 3 mfululizo, mashabiki wa Simba mmekuwa mnawarudishia risiti wachambuzi wengi sana, mmekuwa mnawarudishia maneno wachambuzi wengi sana, yani imekuwa kama mnawavaa sasa. Sisi huwa tunasema mnawavaa. Yaani sasa hivi mchambuzi yote anatafuta chochote alichokizungumza kabla ya dabi kinawekwa pale. Alafu kile kina before na after. Kwani mmekutwa na nini Miraji? Ndio hasira au?
Unajua wala sio hasira. Unajua Chagamba, Hao wachambuzi wa sasa hivi wanachukua nafasi yetu sisi.
Kuchukua nafasi yenu ninyi?
Sisi mashabiki.
Ipi hiyo?
Wanachukua nafasi yetu sisi mashabiki. Wachambuzi wa sasa hivi wengi Chagamba wamekuwa mashabiki wa hizi timu mbili.
Yani wako kwenye upande wa kishabiki.
Wapo kwenye upande wa kishabiki zaidi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi tunaporudisha risiti tunaona kabisa sisi tunaongea na mashabiki wenzetu.
Yani wale hawachukulii kama wachambuzi.
Hatuwachukulii sasa hivi kama wachambuzi. Tunawachukulia kama mashabiki wenzetu kwa sababu tayari washachukua nafasi yetu sisi. Wanashindwa kujitambua au wanashindwa kutambua, si ndio? Kama wao taaluma yao kubwa ni kusimamia ukweli. Si unanielewa?
Ndio.
Yaani kama Simba kafanya vizuri, unasema ukweli, Simba wapi kafanya vizuri. Simba kateleza, unasema Simba wapi kateleza. Yanga kafanya vizuri, unasema Yanga hapa wapi kafanya vizuri. Yanga kafanya vibaya, unasema wapi kafanya vibaya. Si ndio?
Ndio.
Pedro anaingia kwenye press ya waandishi wa habari.
Ndio.
Baada ya dabi kuisha anakubali kama Simba walikuwa bora, wao hawakuwa bora, lakini unakuta baadhi ya wachambuzi hawataki kuongea hilo jambo. Wanakwambia kama Simba wameikosa Yanga hii wataifunga Yanga gani? Yanga sijui aina 1 2 3. Hawataki kuongea kama Yanga kama ile mechi walizidiwa. Sijui unanielewa? Sisi tunakubali hatujashinda, ndio mchezo wa mpira. Unaweza ukamiliki mtu usipate matokeo. Umeona? Na unaweza vile vile ukamilikiwa. Umeona?
Na ukapata matokeo.
Na ukapata matokeo. Sisi tunakubali. Lakini sasa wao walitakiwa wanapokaa humo kwenye mastudio humo watupe yale madini ambayo sisi mtaani bado hatuyajui, umeona? Na bado umeona tunahitaji kuyajua kutoka kwa wao.
Ndio.
Lakini sasa cha ajabu Chagamba inafika hatua, si ndio? Wao ndo wamezidisha ushabiki kuliko sisi wa mtaani.
Kwamba yani wachambuzi wamezidisha.
Wachambuzi wameshabiki. Yani sasa hivi wachambuzi ndio mashabiki. Wachambuzi Chagamba wana uchao, wewe mwenyewe huwezi ukaufanya. Yaani wachambuzi wana uchao. Wewe ni wewe Chagamba, wewe mwenyewe unauogopa. Yaani wewe mwenyewe kama ndo tajiri unasifiwa unasema baba, shika hela yako basi. Huko unapokwenda sasa unapitiliza sifa hizo mimi sina.
Yaani kama
sijui unanielewa Chagamba. Chagamba, hii ni rai. Hao wachambuzi walivyoanza, si ndio Chagamba? Tofauti tofauti walivyokuwepo sasa hivi. Chagamba wachambuzi wengi wanavyoanza wanaanza vizuri. Sijui unanielewa? Yaani mimi Chagamba naogopa sana kwa mchambuzi wangu bora Chipkizi. Umeona Abdul Chisano. Naogopa sana Abdul Chisano akija kubadilika. Yale madini tunaweza tusiyapate.
Akwamba ni umebakia sasa unapokea madini
kwa sababu ukizungumza katika wachambuzi ambao wanaokuja, yani wewe kama hujamweka Abdul Chisano, wewe Chagamba wewe una shida.
Wewe una shida. Wewe mpira ufuatilie.
Wewe mpira ufuatilie au una shida zako binafsi na Abdul Chisano.
Ndio.
Sasa naogopa kwa sababu hata hawa sasa hivi wanaozidisha ushabiki walianza kama Abdul Chisano. Lakini sasa hivi Chagamba wana ushabiki kuliko sisi wenye nafasi yetu. Kwa sababu nafasi ya wao ndio yetu sisi. Umeona?
Kwa sasa hivi yani
alafu nafasi yao wao hawaijui sasa hivi ni ipi. Wamechukua nafasi yetu sisi. Wachambuzi wamekuwa machawa, wachambuzi wamekuwa mashabiki. Sijui unanielewa? Sasa sielewi. Hawa mabosi zao hawalipi vizuri.
Kwa nini?
Chagamba inawezekana labda mtu anajiongeza kwa sababu mlungu la pati. Umeona napataje bwana wa masharti hapa lazima uwe chawa.
Yaani kwamba kuna masharti mengine unapewa.
Unatakiwa uwe chawa.
Kwamba sasa hivi
Kwa sababu kuna ofisi moja hiyo, aidha upande lift au upande ngazi. Ukifika tu kwenye hiyo ofisi ukitoka humo, we Chagamba umebadilika. We zaidi ya Miraji mara moja. Chagamba sisi ni mashabiki. Kuna kipindi tunaongea kweli kishabiki. Umeona? Alafu kuna kipindi Chagamba tunauondoa sasa ule ushabiki, tunauongelea uhalisia. Kwa hiyo sisi tunasimama kwenye pande hizi lakini wao wanatakiwa wasimame kwenye pande hii Uhalisia tu, sio ushabiki.
mbili, moja.
Sisi tukisimama kwenye ushabiki ni haki yetu. Tukisimama kwenye uhalisia wa kuongea ukweli na uongo ni haki yetu. Tunasimama swala la ushabiki ndo maisha yetu. Lakini wao wanatakiwa wasimame sehemu hii kwenye ukweli.
moja Kwani wamewakera nini? Kila nikiingia mchambuzi huyu kipicha chake pembeni.
Yaani shida Chagamba, yani Chagamba shida risiti kuwarudia. Kabla mchezo kuna maneno walioongea sio ya mpira. Wewe haiwezekani unasema Yanga hii ya Allan Okello, Yanga hii ya Depu, Yanga hii ya nani ya Buba, umeona ya Mudathiri haya Chagamba. Mimi sikatai kama Yanga sio bora.
Yaani Jagamba ilo neno miko kote kwa hapa ligi ya ndani.
Ndio.
Kwa ligi ya ndani Yanga ni bora, inga yani hata kama sisi tumesuluhu naye, si ndio? Lakini unapozungumzia swala la dabi, kama wewe ni mchambuzi unatakiwa uongelee uhalisia, kwa sababu ushazishuhudia dabi nyingi sana zina mabadiliko. Ushazishuhudia dabi ambazo umeona timu sio bora ikawa bora, maanake ikapata matokeo.
Babu.
Ushaishuhudia dabi ambayo timu bora umeona na ikapata matokeo vile vile, nayo ikawa bora zaidi, si ndio?
Kapata matokeo vile vile.
Sasa wewe unatakiwa usimame kwenye uhalisia, lakini unasema Simba itaenda kupata tabu kila maeneo.
Si utabiri tu ule.
Sijui unaelewa. Haya, mechi imeisha, unakimbilia kwenye uchawi. Yanga wamepigwa faini ngapi za uchawi? Mbona hajazungumzia?
Nyingi.
Nyingi. Kwa hiyo Simba ndo wachawi.
Aisi kawaida yenu.
Hataki kukubali kama Simba siku ile walikuwa bora, ila mpira tu ndo hujaingia kwenye nyavu, umeona refa kukubali. Kwa sababu kuna mpira umeingia kwenye nyavu, refa akakataa. Umeona, si tulikuwa tunasubiri mpira mwingine uingie kwenye nyavu, umeona refa akubali. Anashindwa kuongea uhalisia. Ni wapo hivi.
Wako wengi.
Wapo wengi sasa wanachukua nafasi yetu. Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Sasa itafika hatua mashabiki sisi tutasikilizwa sana kuliko wachambuzi. Chagamba, hiyo rai na muda utaongea.
Yaani nyie mtakuwa mnasikilizwa kuliko wao.
Sisi ndo tutasikilizwa sana kuliko wao. Haki ya Mungu nakwambia. Muda utaongea na tayari muda ushaanza kusogea na ushaanza kufika karibu. Wapo mashabiki wanafuatiliwa sana kuliko wachambuzi. Wapo, na mimi mwenyewe mashabiki umeona na wafahamu, na ni mashabiki wanafuatiliwa sana kwenye kusimamia haki na kwenye kuongea ukweli.
Unawafahamu.
Sijui unanielewa. Sasa itafika hatua hivi vituo vya radio sijui nini, wachambuzi wakiwa online watakuwa wafuatiliwi. Watu watamsubiri tu, nani? Mandala, Mandala twende. Mandala kawaka, watu tayari wamemaliza, tushamsikiliza Mandala jamani, tumemaliza shughuli.
Basi.
Basi mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Yaani kama wachambuzi
Yaani Chagamba, hawa ambao wanawamiliki wachambuzi wa sasa hivi, hilo wanatakiwa walitambue. Walitambue. Yaani vipindi vingi vya michezo sasa hivi Chagamba vinapoteza mvuto. Wala sikufichi. Inafika hatua studio watu wanalumbana, mzee wangu, unaweza kusema hapo kama vile kwenye kusafisha uwanja, kwa sababu sisi watu wa mtaani kule tunayajua hayo matukio. Umeona kukiwa kuna bato, umeona watu wamekuja kusafisha uwanja.
kusafisha uwanja.
Maneno kibao wanalumbana. Wewe uone sasa hivi mpaka kwenye misiba kuna sare. Kule sikutambiana tu. Wewe vipi? Wewe babu, wewe upo kwenye kilio unaweza kwenda Kariakoo kwenda kutafuta dela kuuza. Wewe uone sasa hivi misiba imekuwa na michongo. Acha niache bwana Chagamba.
Watu wana sare.
Wewe Chagamba kweli wewe umefiwa, msiba umekaa kichwani wewe Chagamba. Unaweza kwenda kutafuta sare, kwenda kutafuta dela wewe.
Ukatafute sare. Tunataka t-shirt la namna fulani utaprint hapa.
Watu sasa hivi mpaka misibani, mpaka misibani watu wanachambana. Acha hiyo kwenye kusafisha uwanja mtaani, sisi viwaga hivyo tunaviona kwa sababu sisi tunaishi mtaani.
Kwa hiyo Miraji, kumbe nyie mna vita na wale.
Wamechukua nafasi yetu. Kwa nini wachukua ugali wetu wakati wao ugali wao wanaujua?
Ndio mnataka nafasi yenu. Kumbe kosa la wale wanachukua nafasi yenu sasa hivi.
Wamechukua nafasi yetu.
Ndio hamjapenda.
Hey, wao wapo mastudio huko, maisha yanaendelea. Sisi tupo mtaani huku, wanachukua maisha yetu ya mtaani. Sasa inakuwaje sasa Chagamba? Inakuwaje?
Taarifa niliyoipata Miraji kutoka kwa B19 wapinzani wenu, wamesema ya kwamba haijalishi wao wanatokea kwenye ligi la daraja gani, ila wanachokijua wao ni kwamba wanataka wakaushangaze ulimwengu, wanamtoa Simba michuano ya CRDB.
Ndio. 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 Ndio.
Taarifa umeisikia Miraji?
Inawezekana Chagamba. Inawezekana Chagamba, mimi sikupingi. Unajua Chagamba, usiangalie Simba umeona inavyocheza sasa hivi kwenye ubora gani, si ndio? Angalia Chagamba, umeona Simba, umeona Chagamba, yani anapokutana na timu kama hizi, si ndio? Anacheza vile vile kwenye ubora gani? Kwa sababu haya matukio sisi yashatukuta tukiwa bora.
Matukio haya
Hey, ile Simba tunachukua mara 4 mfululizo ligi ya NBC. Sijui unanielewa Chagamba? Tushatolewa mara mbili.
mara mbili FA
Mara mbili FA. Sijui unanielewa, na timu zote ambazo hazichezi ligi kuu.
zikawatoa
Hey, na tupo bora uelewe, NBC tuna hizi tumetolewa mara hizi mara mbili.
4 2.
Tumetolewa Azam Complex, tumetolewa Benjamin Mkapa.
Hii ya Benjamin Mkapa naikumbuka, walikuwa mashujaa wale.
Na moja tumetolewa Azam Complex pale, Chamazi pale.
Hii ya Benjamin mashujaa.
Na kipindiko Mashujaa sijui upo ligi daraja ya pili sijui.
Wala ana jina
Kwa sababu kipindi kile mwanangu Ezekiel Kambungu anazima. Ezekiel mwanangu nimesoma naye klasi, mtoto wa Mabibo.
moja.
Kipindi kile anacheza Mashujaa kama sio ligi daraja la pili au na imani hata ligi daraja ya kwanza kipindi kile Mashujaa hawajagusa.
Nafikiri kwa la pili.
La pili nahisi.
Kama wataturekebisha kama ilikuwa la pili.
Familia watatukumbusha hapo kama mara moja walikuwa la kwanza, lakini mimi nahisi la pili. Wametutoa pale Benjamin Mkapa na tukatolewa vile vile pale Simba bora mara 4 tunachukua ligi NBC tumetolewa.
Simba bora hii.
Kwa hiyo maneno ambayo anayeongea B13 B19 nilishalizoea lile move B13, si unalijua lile?
19. Nalifahamu lile la wauni.
Kwa hiyo nielewe, nikipiga 13 elewa, nikipiga 19 elewa, kikubwa tuelewane.
Ndio. Ndio.
Umeelewa bwana Chagamba? Sasa maneno anaongea B19 Chagamba, yale maneno sio ya kuyadharau.
Yawezekana wanamaanisha
Wachezaji ambao wataupata nafasi, si ndio? Wakaonyeshe kama wapo tayari. Na unajua Chagamba, mashindano ya CRDB hayana marudiano.
nde chumbani marudiano
Hayana marudiano. Dakika 90 zimeisha, weka pale. Mikwaju ya penati haina mwenyewe. Tumeshuhudia pale Azam katolewa pale mwaka jana Azam Complex kwa mikwaju ya penati. Ndio ukitaka kuamini penati hazina mwenyewe. Na timu ya daraja kwanza Azam anaikwa pembeni.
kubwa akatolewa
Kwa hiyo haya maneno wanaongea B13.
19.
Chagamba nimekwambia nielewe, nikitia nikeka 13 19 nielewe baba.
Sawa sawa, 19
Anayeacha kunivuruga baba. B19 tusiachukulie poa.
ndio.
Tusiachukulie poa.
Poa ndio
Tumeiona Simba bora, mona imetolewa.
imetolewa na timu hazina majina,
Sasa Simba ambayo inatengenezwa na inaanza kupata muunganiko, mona haiwezi kuwa maajabu tukitolewa zaidi ya vilio.
haitokuwa maajabu. Tunamtalia
Mona, kwa sababu ni kosa ambalo tunalirudia, kosa ambalo tunalijua na tunalirudia, kwa sababu mara mbili Chagamba tayari ni kitu ambacho nakijua. Sasa mara tatu ni kujijutia tu na kukubali kama ni uzembe.
Ila mimi yani Simba atolewe na B19
Sijui na Chagamba, kwa nini siwezekane wakati tayari ishatokeaga hivyo? Chagamba, we Simba ya Chama ya Meddie Kagere ndio Simba hii eh?
wale wadogo wadogo,
Lalibwali ya Maestro
nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe,
Erasto Nyoni, Shabalala, Shomari Kapombe, Pascal Wawa. Chagamba wewe vipi babu?
ikatolewa hiyo.
Tumetolewa. Aishi Manula kwenye ubora wake.
Steka watatu wale walikuwa wanafuatana
Manula masteka watatu pale mbele pale. Si tumetolewa. Tumetolewa Chagamba.
na mashujaa walishangilia, walishangilia
Lazima Chagamba washangilie, kwa sababu Chagamba unapokuwa ligi daraja ya pili unaenda kuitoa timu ambayo yani ipo kwenye ubora wa ligi ya NBC, ndio bingwa afu Champions League anafanya vizuri.
na ndio bingwa mtarajiwa.
We Chagamba, hata National Ahly wanaweza kukufuata. Wewe umemtoaje huyu?
Umefanya fanyaje?
Mbona mimi kanichukua Benjamin Mkapa afu wewe kilaini tunakuaje? Kwa hiyo lazima wajisifu. Kwa hiyo huu mchezo wa B19 tusiuchukulie poa. Umeona ni mchezo ambao wa kujipanga, umeona, na tunajua mashindano haya. Umeona haya ngumi jiwe haupo. Kwa hiyo tunatakiwa B19 tumuoneshe na tutume salamu kwa mtu anayefuata kama B19, kwa sababu sasa hivi jue Simba jue tuna pira moja linaitwa Daznundas.
Kwa anayefuata
Unalijua hilo?
Nunda
Wewe upo wapi wewe?
ila la Simba ndio likoje hilo?
Simba tuna pira linaitwa Daznundas Chagamba. Chagamba baba Chagamba.
Linaitwa likoje hilo Miraji?
Chagamba.
Likoje?
Daznundas ulijui? Yaani wewe pata uwanja mzuri. Umkute Dazi Mwalimu, umkute Feruzi, umkute Critic, umkute Saja, umkute Garumba. Oya wewe. Ilo pira kama Daznundas lile goma ni petano. Ulimsikia Feruzi. Yaani Feruzi na Dazi Mwalimu ndo wale wa pembeni wale.
Kumbe Ali Base na ndugu yake Aura.
Critic pale Chama pale kati pale. Sio unanielewa? Sajo kama kawaida shishi kaga waino. Afu Garumba huko siulize.
Yusuf Kagoma wacha
Ai Kante. Hatari Daznundas. Sasa ukilipata lile pira Daznundas, muombe Mwenyezi Mungu upate na uwanja uliokuwa bora.
watu waanze kutembea sasa.
Kwa hiyo sisi tuna pira hilo Daznundas ni petano lile goma lile.
Miraji.
Sijui unanielewa, lakini Chagamba lai. Unajua Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Viongozi wa Simba kuna jambo wanatakiwa litambue.
Lipi hilo?
Kuna jambo wanatakiwa litambue. Umeona furaha tuliokuwa nayo? Mimi nawaomba sana hii furaha Chagamba waipiganie.
Waipiganie. Sasa kwa na mashaka.
Waipiganie. Kwa sababu Chagamba hii furaha wakiondoa kwa muda mfupi, baba tupo uchi baba.
Mtadhalilika.
Tutazalilika hapa mjini. Sijui unanielewa?
Pamba Singida.
Cha kwanza wapiganie furaha tuliokuwa nayo.
Umeona Chagamba, mechi ya Pamba tunajua ngumu, mechi ya Singida tunajua ni ngumu, hiyo haifichiki. Lakini Chagamba, sisi hatukatai kufungwa, hatukatai kusuluhu, hatukatai kushinda. Sisi Chagamba tunakataa tumechezaje. Sijui unanielewa?
Namna mlivyopata matokeo.
Tushaikosoa Simba imeshinda, tumeikosoa. Tushaikosoa Simba imesuluhu, tushaikosoa Simba imefungwa. Na tushaisifia Simba juzi na Dodoma Jiji.
Haijapata matokeo, mkaisifia na Yanga haijapata matokeo.
Umeona? Na tumeisifia na Yanga tujapata matokeo. Kwa hiyo Chagamba tunaangalia wachezaji wamepambana vipi, sijui unanielewa, na mpira umechezwa kwa njia gani. Si Chagamba wala hatuna shida, kwa sababu tunajua kabisa tunatengeneza timu na Yanga lazima tumpe heshima yake. Kwa hapa ndani ligi ya NBC CRDB, mimi siwezi kubadilisha maneno. Yanga bado ana nafasi kubwa ya ubingwa.
Miraji, ngoja.
Lakini lai nyingine Chagamba, Chagamba.
Ndio. Ndio.
Hey. Unajua ile kauli cha kuazima
Cha kuazima nini?
hakina heshima.
Hakina heshima.
Sasa cha kuazima hakina heshima. Unaweza kaazima kanzu ya mtu, umepewa mchele, ule mchele unaufinya limedondokea futa, mwenye kanzu upo pembeni anakwambia acha gamba eh. Ah, unachafua kanzu yangu bwana. Si umeona baba, hapo hakuna heshima tena. Watu wote mchongo washajua. Kumbe mkanzu kaazima, hajaenda kauga.
Umeazima.
Wewe nenda kauga kachukue mashine kwa bei rahisi tu. Unadhalilika hapo.
Au ndo ushapewa kazi mwenyewe anakuambia na mimi naitaka.
Nenda kauga kamwone Shalfani. Bwana mimi nataka Hunaini, nataka kanzu inaitwa Hunaini kama anaovaa Miraji mara moja.
Iwe yako. Iwe ya kwangu.
Iwe yako. Alafu kwa bei chetu. Umeona? Ukaenda kuondoa dharau. Sijui unanielewa Chagamba ninachomaanisha.
Miraji, unamaanisha nini?
Rushine De Reuck sio mchezaji wetu. Viongozi wa Simba leo wanatakiwa walitambue. Ule ubora unaouona nyuma unaanza kwa Rushine De Reuck. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Wasisubiri pressure.
Ndio.
Kwa sababu linapokuja dirisha kubwa uje pressure. Wazee wa Jangwani wanaweza kazunguka nyuma wakaenda kumalizana na Mamelodi Sundowns wakamwambia haya, toka hapo njoo hapa.
Hivi itakuwaje Miraji?
Watatuambia nini sisi?
Watu wamekochokola tu.
We Yanga unawajua?
Wakiangalia kile chuma kile.
Yanga unawajua? Yanga waliofuata National Ahli kuhusu Luis Jose Miquissone. Yaani ule Miquissone asingekuwa na ile heshima ya Simba.
Vipi yule?
Mbona Miquissone msimu ule angecheza Yanga? Yanga washaeka ile hela anataka Ahli na Miquissone tayari hela yake washaiweka.
Miraji.
Ila Miquissone ile hapana.
Rushine aende Yanga.
Chagamba, tambua wale ni wazungu. Rushine usibabaike kwa sababu katoka South Africa, yule ni mzungu yule. Wale wenzako wanaipenda kazi pale unapofanya kazi. Rushine anaipenda Simba kwa sababu yupo kwenye kituo cha Simba.
Haijalishi ni kwa nani.
Akiondoka nje ya Simba akienda timu fulani anaipenda na anafanya kazi.
Ataipenda vile vile.
Wale ndo walivyo. Tofauti na sisi.
Msije mkamchukia.
Sisi unaweza ukafanya kazi hapa huku paka kupeleka pesa na ukaonesha mahaba yako yapo huku huku hayapo. Sisi tumeona kwa Mrisho Ngassa. Katoka Yanga kaenda Azam, lakini mapenzi yake akawa Yanga. Katoka Azam kaenda Simba, mapenzi yake akawa wapi?
Yanga.
Yanga. Tunaona wachezaji wetu hapa, lakini tambua wale ni wazungu.
Msije mkamlaumu, mkamchukia.
Tusije tukamlaumu, tukamchukia.
Mkamchukia.
Hiyo lai.
Njano na njano.
Ile nondo tunaiona nyuma. Chagamba tambua inaanza kwa Rushine De Reuck. Katuonesha dabi. Hakuna beki yote wa pale kati angeingiza mguu pale katika ule mpira ambao Allan Okello. Yule mwamba kaingiza kichwa.
Achana na huo, kuna ile ya Max alienda kupiga heda ikatolewa nje ile.
Hii Allan Okello ile.
Ile ilikuwa Allan Okello.
Allan Okello, wewe Allan Okello ile.
Sio Max ile. Da.
Allan Okello ile aliyoingiza kichwa ile katalisha maisha yake. Allan Okello ile.
Nguo ya kuazima ile.
Ile nguo ya kuazima ile.
Nitakuja kuambia turudishieni.
Alafu kipindi hiko mwamba akashamaliza. Sasa anaendaje? Alafu pale atumia hata daladala. Anakata.
Kwa mguu tu. Kwa mguu tu.
Itauma hiyo. Hiyo itauma hiyo. Na wale wanaweza wanapenda shari wale.
Wana wanaweza.
Mimi nakwambia sasa tusiweke pressure. Hapa hapa tukae chini na Rushine. Mbona hapa hapa tukae chini na Mamelodi Sundowns, tumpe miaka miwili kama mitatu basi.
Alafu nikwambie Miraji, ndio wanaweza hata wasimsajili ila wakatikisa.
Wewe yule mchezaji bora wewe.
Wakaitikisa kweli. Yani wanaitikisa kwamba wanamtaka, si trend tu linapita.
Hapana, wale wanafanyaga kweli. Ila sasa wanakuta wachezaji ambao ngozi nyeusi. Unajua ngozi nyeusi, Mwenyezi Mungu katubariki kitu kimoja. Yaani tuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Yaani sisi Waafrika ngozi nyeusi, haki ya Mungu mimi nakwambia hofu ipo.
Hofu ipo.
Hata kama utamkuta mkatili, lakini kuna kipindi unamkuta anakaa analia mwenyewe, anaona da, kitendo nilichokifanya da sio kizuri.
Hiyo hiyo.
Hiyo ndio ngozi nyeusi.
Alafu
Lakini angalia asili ya ngozi nyeupe. Huruma hawana.
Akiama kama mazima.
Huruma hata hawana. Huruma hawana. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Kile kitasa kienda jangwani kile.
Chagamba, wewe unaona wana huruma kwa sababu wanakupa kazi.
Unapita wapi?
Subiri waje kwenye maamuzi. Ngozi nyeupe kwenye maamuzi hana huruma. Kwenye maamuzi ngozi nyeupe hana huruma, lakini ngozi nyeusi anaweza akafanya maamuzi Chagamba kwa sababu yeye ndo amiri jeshi, lakini akiingia chumbani kwake analia mpaka asubuhi. Kama nilichokifanya sicho, Mwenyezi Mungu nisamee.
Sio. Na yule
Lakini ngozi nyeupe hana habari na anakwambia aeka waini.
Miraji, kuna tetesi zinasema ya kwamba kocha wa Yanga ni kama amekalia kutikavu, na ambaye anazungumza na viongozi wa Yanga kulingana na tetesi zoko mitandaoni ni Dimitar Pantev, ndo Yanga wanamtaka.
Kwa tetesi za kocha wa Yanga hizo kweli nimezipata na nimeanza kuzifanyia harakati.
Wanasema kocha atoshe, anakaba sana.
Sikiliza Chagamba, nimeanza kuzifanyia harakati kama ni kweli. Maona majibu bado sijaletewa.
Ndio.
Lakini kwa kusema Yanga wanamtaka Dimitar Pantev. Dimitar Pantev ni kocha mzuri sana. Tunaona Steve Barker mifumo ambayo anayotumia haitofautiani na Dimitar. Sijui unanielewa? Angalia mechi tuliocheza kubwa na Yanga. Ushanielewa? Kaanza bila striker. Maona kaeka watu watatu na Dimitar ndio kwa mifumo yake. Sisi tukaongea tukashindwa kueleweka. Anafumua mifumo ya prison break kwenye michoro yake. Watu wanatembea kama siafu kwenye mashimo yao. Sijui unanielewa? Tukashindwa kueleweka.
Ndio.
Steve Barker anapita mule mule. Kapata wachezaji waliokuwa bora, wa viongozi wapo tayari. Maona unajua Dimitar vile vile alikuta hata viongozi hawapo tayari ujue.
Walikuwa wako tayari.
Lakini sasa hivi angalia viongozi wa Simba wapo tayari, ndio maana tunawaambiaje waendelee kuilinda furaha yetu, wapambanie malengo ya klabu.
Isije ikafa kesho.
Yaani kufa kesho sio sababu inakufaje? Kwa sababu Chagamba unaweza ukapata suluhu, lakini uwanja lenyewe aliruhusu, pila Daznundas alitembei.
Okay.
Sijui unanielewa?
Siafu atembee.
Siafu atembei, sasa unalalamika nini?
Sawa, turudi kwa Dimitar.
Hauwezi ukalalamika, lakini uwanja kama Benjamin Mkapa, KMC, Meja, Azam Complex, Amani, alafu silipate pila Daznundas. Hawa watatuambia wewe.
Turudi kwa
Mbona hatujamuona Dazi Mwalimu? Hatujamuona Feruzi kwenye njia zake Rasji, Aje, Misika, Bayati hatujamuona. Hizo njia huwezi ukajua wewe mtoto mdogo, wewe madrasa hujakaa unazijuaje hizo njia?
Sawa, turudi kwa Dimitar kwenda Yanga.
Wewe chuo cha Nainai hujasoma. Hizo njia kakae chuo cha Nainai.
Kuna mtu kaitikia
Ayo mwanangu mza madrasa kanielewa. Ushanielewa?
ndio.
Kwa hiyo ukija kwa Dimitar kusema Yanga anamhitaji Dimitar, hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Ile shoti. Yanga anaweza kubadilisha kocha lakini sio kwa Dimitar. Wanatujua midomo yetu sisi. Wanajua.
Kwamba mtafanya
Hii suluhu hii wanajitahidi watunyamazishe, ndio watatafuta kitu watunyamazishe, lakini wanashindwa.
hivi kwenye suluhu afu ndio unashika Dimitar sasa yale yale.
We tena maneno ndio ataongezeka. Kwa sababu nakumbuka sisi tulivyomchukua Dimitar walivyosema mfungwa huyo, kocha ana matatu kama mwizi, kocha muda wote anavuta sigara, kocha ana maeleni kama mwanamke.
Wakasema yani katika mmesema CV 200
Maneno hivi walituwekea. Sasa maneno sasa kwa wao, alafu kwa wao wanavyorudi, sisi tunachukua tu zile risiti zao. Tuna posti moja moja kama wachambuzi wa sasa, unachukua risiti yake unamwekea.
unaibandika pale. Hii hapa hii.
Wachambuzi wamekuwa mashabiki. Hatukubali, kwa nini wachukue nafasi yetu?
Miraji, kuna jambo moja hivi, unakumbuka ile barua ambayo Singida waliitoa kwa kuwafungia wachezaji wawili?
Ndio.
Khalid Aucho pamoja na ule golikipa.
Ndio ule Mnigeria.
Sasa Nigeria yule inavyosadikika ni kwamba ameanza kufanya mazoezi na timu na kuna hatihati ya kwamba anaweza kacheza dhidi ya Yanga.
Ndio. Ni kweli Chagamba, wala sio tetesi. Hiyo ni kweli.
Yaani kweli ile.
Wala sio tetesi. Sasa sielewi mchezo wa Yanga wanauhitaji kweli au mchezo wa Yanga wanataka kutuletea sinema?
Kivipi?
Kwa sababu unaweza kumhitaji mchezaji kuweka kama vile pressure ya mchezo kama si tupo tayari. Alafu siku ya mchezo mchezaji asicheze, akacheza mchezaji ambaye yupo chini yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mazoezi na kwenye mahitaji umetuonesha unahitaji. Kwenye ukweli umetuonesha kama hauhitaji. Kwa hiyo tusubiri tuone. Tusubiri tuone, lakini ni mchezo ambao ni mzuri kuuangalia usoni, lakini hauna ukweli moyoni.
Hauna ukweli moyoni.
Kwa usoni ni mchezo mzuri kuutazama. Lakini mwanangu, huo mchezo hauna ukweli moyoni. Mchezo wa Yanga na Singida Black Star, wala tusipepese macho brother. Sisi ligi yetu tunaijua, maona na mahaba hivi vilabu vyetu. Maona kwa baadhi ya timu fulani tunajua.
Au ile kauli ya nishakuelewa.
Kwanza unanielewa? Tunaelewa. Kwa hiyo ule mchezo kwa kuuangalia, haki ya Mungu nakwambia una burudani sana. Sijui unanielewa, utakuwa una sabjo nyingi lakini moyoni ule mchezo hauna ukweli. Wala tusipepese macho.
Sema au mheshimiwa ile kauli aliyoongea msimu juzi ile akasema Wale ng'ombe wawili waacheni wapigane tu. Unakumbuka ile?
Ah, bwana Chagamba.
Yeye ndo alikaanga eh?
Chagamba wewe utafunua risiti nyingi. Wewe acha, lakini nakwambia ukweli, mchezo wa Yanga na Singida Black Star ni mchezo mzuri kuuangalia usoni, lakini hauna ukweli moyoni. Haki ya Mungu mimi nakwambia, wasubiri. Wewe umesahau kuna kocha alifukuzwa hapa Uchebe kwa sababu katoa bato. Umesahau kuna kocha South Africa karudishwa. Kwa nini anapangiwa timu anapokutana na timu fulani? Si huyu huyu Singida huyu. Kwani Uchebe kaondolewa akiwa na timu gani?
Singida.
Kwa nini uwasumbue hao? Kwani kazi yangu mimi nini? Kwa nini mmeleta wachezaji wakubwa? Akaambiwa tuachie timu yetu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni mchezo ambao mzuri kuuangalia usoni, lakini ni mchezo ambao hauna ukweli moyoni.
Sawa, unaweza
Utapata bato lakini dakika 90 mtu kateleza. Sasa unajiuliza shoti ya umeme mtu kakutana nayo kacha
imepita. Imepita huko. Kaweka.
kaweka.
Miraji. Hebu nitabirie mechi ya Simba na B19.
Simba na B19. Sasa inategemea mziki. Inategemea mziki umepangiwa East Coast ya King Crazy GK Mwana FA AY au umepangiwa Daz Nundaz ya Daz Mwalimu Feruzi Critic Sajo Galumba. Sababu
EGK tuweke GK. Ya GK AY mwana FA.
au umekewa TMK Family au umekewa TMK Family Chege Temba Juma Nature.
Wacha.
Dolo. Lichiwani. Sasa unataka mfumo upi au unataka kikosi kipi?
Wa GK mwana FA GK pamoja na AY.
Leo hiyo naisema leo sasa hiyo.
Ah, kumbe ni leo.
King Crazy GK AY leo ndo naisema hiyo wewe.
Ah, hiyo natoa ngapi? Hiyo natoa ngapi?
Hiyo inatoa 3.
Bila.
Leo Dasruza nipe 5.
Ukiwekea Daz Nundaz. Mkono mmoja weka juu.
Nipe 5 baba. Ukiwa TMK kwa sababu wale wagumu wagumu chuma 2. Inategemea.
Yaani utakachowekewa wewe.
Ukiwa wanangu Manzese Crew kula kona. Kula kona. Bwana nalo ni Tito Jevit. Ai! Hapo unaweza kala chuma moja, sikula kona.
Yaani na hakika wote
Yaani kula afu kata kona. Kwa hiyo unaweza kala chuma hii.
moja.
Hiyo Manzese Crew sasa. Nalo ni Tito Jevit.
Hao unaowataja Miraji.
Si unanielewa? Unanielewa?
Miraji hao unaowataja.
Kwa hiyo sisi tuna mifumo ya makru.
Hao unaowataja. Walishatundika muda.
Mziki wao?
Haupo.
Mziki wao haupo?
Hivi Manzese wameimba nyimbo gani?
Mziki wao upo haupo?
Manzese wameimba nyimbo gani?
Subiri.
Nipe tano naifahamu. Za Temeke nazifahamu.
Wewe Manzese Crew haujui wameimba nyimbo gani?
Ambayo ipo sasa hivi.
Manzese Crew ndo ametoa jina la Bongo Records. Sasa ile jina la Bongo Records, kwanza sifa ya kwanza Manzese Crew ndio crew la kwanza kurekodi Bongo Records wao kuliko Juma Nature. Alafu jina la Bongo Records wao ndo wametoa. Hiyo ndo sifa ya kwanza kwanza nakupa.
Nyimbo yao ambayo ina hit. Nyimbo yao ina hit.
Hujalisikia oya oya? Oya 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 Ilala Kinondoni oya Temeke Mikocheni.
Wale washapotea wale. Hapana.
Wewe hujalisikia hilo?
Nyimbo sijaisikia miaka 10.
Kula kona, kula kona kona. Hayo madude utayajua wapi wakati we janja? Wewe nyimbo zako tunazijua. Mario mwanangu. Mario nisamee baba. Kwa sababu mwanangu. Mario uje mwanangu. Mario nisamee baba. Chagamba unaniingiza mtegoni.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Kwani Mario sio msanii? Tena ana ubonda, alafu ya sasa hivi ndio ya kwake sasa hivi.
Ana ubonda najua. Najua mwanangu Mario. Mario mwanangu sana.
Yaani hapo ndio kwa Mario hapa Chino.
Mario mwanangu, unajua Chagamba mimi nakwambia kitu kimoja.
Wakitoa hit.
Yaani kuna wasanii ukikutana nao, yaani wanaonesha Chagamba kama mara moja. Yaani ukiacha mziki sisi wenyewe mashabiki wako.
Ndio.
Yaani Mario kuna siku moja nilikutana naye maeneo ya poti. Haki lillahi, leo mimi nimefunga Chagamba wala nisiwe muongo. Kuna kitu kikubwa sana Mario alinionyesha.
Kizuri.
Alafu ndo mara kwanza nakutana naye, alafu kuna kitu kikubwa alinionyesha. Kwa ukubwa wa Mario, Chagamba mimi sikutegemea. Yaani alinionyesha kama mara moja mimi ni mshabiki wako na kukubali sana. Sasa jifikirie ukubwa wa Mario ananionyesha kama na mimi ananikubali. Na kipindi hiko mimi Mario kabla sijakutana naye mimi mshabiki wake. Kuna magoma yake kibao Mario.
Yako kwenye simu.
Kama lile nini lile acha nitafute pesa. Mario kanivuruga lile song.
Ile kakuvuruge.
Baba Mario, hebu nirudie Mario.
Asa irudie vipi wakati lipo?
Alipiga remix.
Apige remix. Amshirikishe nani?
Baba lile goma linatoka nipo South Africa kwa familia yangu ya African Joy.
Naikumbuka ile, naikumbuka ile.
Alafu nipo na mwanangu Sajo.
Hata soba ilitoka tuko kule.
Alafu nipo na mwanangu Sajo.
Nipo kwenye chuma ya Sajo, afu Sajo alilirudia, afu nikamwangalia Sajo ili hisia zake, Sajo alitulia hivi, alirudia kama mara 8, afu nikamkuta Sajo. Unajua Sajo sio mshabiki sana wa mziki. Sasa ukiona nyimbo yako anaisikiliza zaidi ya mara 8, wewe umeimba.
Ujue ni nyimbo.
Yaani wewe umeimba. Sijui unanielewa. Sasa nilipomuona Sajo alivyotulia nikamuuliza Sajo vipi?
Afu albamu yote ilitoka tuko kule.
Anakwambia Marioo iligoma li, acha nitafute pesa. Marioo ile sijui aliandika na kalamu nyekundu kama Chidi Benz.
Kwamba ikapitishwa ile.
Baba, hatari Marioo. Marioo akitulia kwenye mifumo yake. Wewe, we. Sasa hayo madude ya mapenzi hayo ya kuumizwa umizwa.
Ado ba.
Marioo pale ndo nyumbani.
Nyumbani kabisa.
Sasa kuna kitu kikubwa sana linaonesha airport. Akiwa na mwanae Aba. Nikafanya hivi, nikamwambia Marioo sikudai ila kitu kimoja tu nakudai, rudi nyumbani. Kashanielewa hapo Marioo.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.